Kuanzia tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2020 hadi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020, mimi mwenyewe nikiwa nimefuatana na kaimu mkuu wa upelelezi wa mkoa, mrakibu wa polisi Lwambano, lakini pia nikiwa nimefuatana na mwakilishi wa mwendesha mashtaka wa mkoa ndugu yangu Basilius Namkambe, pamoja na wakuu wa upelelezi wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya, tulifanya ziara kwenye magereza yote ya mkoa wa Mbeya, lengo na madhumuni likiwa ni kujiridhisha na mahabusu walioko mle ndani na kuweza kuona changamoto walizonazo hususan zinazohusiana na swala zima la upelelezi. Baada ya ziara hizo, niliweza kukuta kwenye magereza yetu ya mkoa wa Mbeya tulikuwa na jumla ya wahalifu 1424. Hawa ni wafungwa 770, lakini mahabusu 654 wenye kesi za mauaji, uhujumu uchumi, ugaidi, unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na kesi ndogo ndogo. Lakini katika mahabusu hao 654 walioko kwa mkoa mzima wa Mbeya, mahabusu 196 tayari upelelezi ulishakamilika na walishasomewa maelezo ya awali, tunaita committal proceedings. Kwa hiyo wanasubiri vikao vya mahakama kuu. Hao ni 196 kati ya 654. Lakini katika hayo pia kuna mahabusu 22. Hawa wanasubiri kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka. Hawa ni hizi kesi za uhujumu uchumi. Kesi za uhujumu uchumi haziwezi kusikilizwa kwenye mkoa huu kwenye subordinate court mpaka wapate kibali cha DPP. Kwa hiyo 22 wanasubiri hizo. Lakini sambamba na hilo tukakuta kuna mahabusu ambao majalada yao yapo kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa. Sasa hawa tulikuta mahabusu jumla yao 50. Haya mashtaka yake yako, majalada yake yako kwa mwendesha mashtaka wa mkoa. Lakini sambamba na hilo, mahabusu ambao kesi zao ziko chini ya upelelezi, yani kwa maana ziko kwa maofisi CID na mkuu wa upelelezi labda wa mkoa, ni jumla ya mahabusu 68. Hawa 68 ndio katika wale watu 654 ndio wanaosubiri upelelezi haujakamilika. Lakini sambamba na hilo wanasubiri taarifa za mkemia mkuu wa serikali, wanasubiri majibu kutoka kitengo cha forensic makao makuu, ndio hao. Kisha msongamano wa mahabusu unapungua katika magereza yetu. Mimi mwenyewe niliwasiliana na huyu Basilius Namkambe ambaye ni mwakilishi wa mwendesha mashtaka wa mkoa, lakini akafuta mashtaka 7. Mahabusu 7 aliwafutia mashtaka, wanaume wakiwa 5 na wawili wakiwa ni akina mama wa kesi ndogo ndogo. Hizi alifanya papo kwa papo. Kwa hiyo 7 aliwapunguza pale moja kwa moja. Sasa tunataka kusema kwamba polisi mkoani Mbeya tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hakuna mahabusu anayebaki magerezani kwa kuchelewa chelewa labda upelelezi na mazingira kama hayo. Tumetoa rai kwamba katika mwezi huu wa 3 na mwezi wa 4 kabla ya tarehe 15 tutahakikisha na hawa ambao upelelezi wa kesi hizi haujakamilika umekamilika ili hatima iweze kupatikana ya watu hao. Jeshi la polisi linatoa rai sasa kwa wale ambao kesi zao zimeshakamilika upelelezi na wapo wanasubiria hatima, hawa 196 tunaomba tu msajili wa mahakama kuu akiweza kupangia hizi kesi zikasikilizwe, hawa kesi zao zitakuwa zimekwisha.